Mungu wangu. Kama majini yale. Frankie.
Mjomba, asante kwa ujio wako. Ila nina jambo nataka nikuelekeze mjomba. Mjomba, imekuwa hali mbaya hapa kijijini. Yaani watoto wanapotea kimaajabu ajabu tu. Kuna hali fulani inatokea, yani ambayo ni ya mawenge mawenge, yani inakosa amani kabisa. Sijui kwa nini hapa kijijini pamekuwa hivi.
Yote haya kwa sababu mmeacha asili.
Asili? Unataka kuniambia kwamba turudi tena kwenye matambiko?
Haswa.
Kama hayo waliyafanya ni wazazi wetu waliopita, lakini sio kizazi hiki mjomba. Sisi tunamtegemea Mungu. Hiyo ilikuwa ni asili ya kwenu nyinyi, enzi zenu.
Asili haijawahi kupita na wakati. Leo nimekuletea dawa.
Dawa tena dawa, niendelee kuteseka? Hapana mjomba, siwezi kumwacha Mungu wangu nikaanza kushughulika na madawa dawa yenu hayo. Hapana, hapana.
Binti yangu, kiburi chako, ubishi wako ndio kifo chako.
Hapana mjomba, usinitamkie kifo.
Hawa watu wanaopotea ni michezo tu.
Michezo? Hapana mjomba. Nashukuru kwa ushauri wako, ila sitomwacha Mungu wangu.
Utateseka mpaka lini?
Hapana mjomba, lakini sio kwa ushauri huo. Mimi namtegemea Mungu wangu aliye hai.
Mungu amesema jisaidie nami na nitakusaidia.
Mjomba, nasoma Biblia kila kuitwapo leo, lakini sijawahi kukutana na kifungu kama hicho. Usinidanganye.
Ubishi wako mimi naondoka. Unajua kwa kunikuta mimi naondoka.
Nijua mjomba atakuwa msaada wangu, kumbe ananirudisha tena kwenye ushirikina. Kwenye matambiko. Mimi hivi nilivyo hivi nimwache Mungu wangu? Sitoweza kia Mungu. Sasa mdogo wangu, nikushangaze kitu. Asubuhi jana nimetoka zangu huko kutafuta udongo ili nipite sokoni, mama yangu we, nikakutana na upepo mzito kama kimbunga. Mtu si mtu, kitu si kitu, yani sioni kitu. Nangaza sioni mtu. Nakwambia.
Nimetetemeka. Ile kuondoka, nimefika nyumbani, naendelea na shughuli zangu kama kawaida, kufinyanga finyanga. Na finyanga finyanga viungu vyangu, nashangaa Frenki anakuja. Sasa Frenki ananidai. Nikajua tu huyu ujio wake amekuja kuchukua hela yake. Na nageuka na hamaki mtu anachukuliwa na majini. Kabisa, majini nayaona hayo yanamnyakua na kuondoka nayo.
Kweli?
Nakwambia hiki kijiji kina maajabu, sijapata kuona. Yaani imekuwa too much. Nimechoka sasa. Nakosa raha, nakosa amani, sina amani kabisa. Yaani maombi yangu yote katika kuomba, kufanya nini? Naona kama ni bure. Yaani ni bure kabisa. Utafikiri sisali. Aisee. Sijui nifanyeje mimi ili nipate amani.
Pole dadangu kwa yaliyokukuta. Du.
Asante mdogo wangu.
Lakini usiumize sana kichwa chako kwa kutafuta kanisa. Neno la Mungu lilisema hata pakiwa na mtu mmoja au wawili watatu, lakini mkiomba maombi yatajibiwa. Mimi hivi unavyoniona hivi, nakaa na sali na sali na sali, lakini ananisikia.
Ndio.
Usiumize sana kichwa kwa mambo haya yanatendeka. Kwa kitu ambacho kinatendeka, wewe kaa chini muombe Mungu, usiogope. Inatakiwa tupande milima, tushuke milima na mabonde ili tumuombe Mungu. Kila kitu kitakaa sawa.
Asante mdogo wangu kwa ushauri wako. Tutaungana tuwe pamoja.
Kweli? Haya, sawa.
Haya, nashukuru.
Haya, asante.
Ubarikiwe mtumishi.
Amina.
Nashukuru sana.
Haya, safari njema.
Asante.
Haya.